Na kushukuru. Hii asilimia 30 ni kila moja kwenye vile viwango vilivyokuwa vinakuwepo. Ile ya upande wa serikali inaenda kupunguzwa kwa asilimia 30. Asilimia 30 kwa hesabu ya haraka haraka, kama ilikuwa 10 inakuwa 7. Kama ilikuwa 27 inakuwa 22. Kama ilikuwa 1,100 ukiondoa kwa asilimia, kama ilikuwa 1,100 ukiondoa kwa asilimia 30 inakuwa 1,000 kamili. Kama ilikuwa 2,000 inarudi kuwa 1,000 kama na 700. Kwa hiyo ni asilimia 30, alafu asilimia nyingine inakuwa kwenye zile zilizokuwa za zile za upande wa watoa huduma. Zenyewe ni 10% na zinaangukia kwenye ile tofauti ya kutuma kwenda kwenye miamala mingine. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu tu watoa huduma viwango vyao haviko uniform, yani Tigo ana za kwake, Voda ana za kwake, na ana za kwake, lakini more or less kwa kiwango kinachokaribiana ni kama vile vinaenda kuianisha ikaribiane na ile ambayo inafanana na ile ya kutuma kwenye mtandao unaofanana. Lakini swala pili umesema wengine walikuwa wanasema kwamba anakatwa anayetuma na yule anayepokea anakatwa. Ni waombe pia ili Watanzania tuelewane vizuri tu. Siku hizi naomba sana Tanzania kwenye hili tuelewane sana. Siku hizi biashara zinahamia pia kwenye teknolojia. Yaani watu tusichukulie tu kama vile anayetumiwa mara zote ni mtu aliyepewa tu msaada. Tutakuwa tunakosea tukifanya hivyo. Tukichukulia kwamba aliyetumiwa kwamba mara zote ni aliyepewa tu msaada, tutakuwa tunakosea. Siku hizi kwa mfano mimi hapa nimemtuma fundi anisaidie kujenga nyumba kijijini pale, au fundi nimemtuma anapaua anajenga jengo la dispensary ambayo tunachangiana na wanakijiji. Ninayelipa ni mimi huku. Siku nikimtumia fundi fedha ile si msaada, yani ni kipato chake. Kwa hiyo kwenye tathmini kwetu huku wapo wanaowatumia wategemezi wao, ni sehemu, ni component ipo, lakini wapo ambao wanapokea kipato chao. Anakuwa amepokea kipato chake. Sasa mtu akipokea kipato chake ndo haya tunasema, lakini ni ngumu sana kutenganisha sasa yupi ni yupi. Lakini sasa kwa sababu tunachojenga ni nchi yetu, tukasema huyu naye aliyepokea matumizi yanaweza yakawa yako tofauti, na yeye anatakiwa achangie, kwa sababu huyu yupo pia naye aliyepata kipato chake.